Katika siku hii ya leo tuna somo lenye kichwa kinachosema unapopitia wakati mgumu maishani. Unapopitia wakati mgumu maishani. Kila mmoja ana mambo ambayo katika maisha yake huenda anayapitia. Ni ukweli ambao hauwezi kupingika. Na changamoto ambazo mtu anazipitia pia haziwezi kufanana. Zinatofautiana kutoka mtu hadi mtu. Kwa kile ambacho wewe unakipitia hakiwezi kuwa sawa na kile ambacho mimi nakipitia. Kila mmoja anapitia uzoefu tofauti. Ukweli uko hivi, hakuna mtu anayeweza kuelewa uzito wa kile unachokipitia isipokuwa wewe na Mungu peke yake. Kwa sababu kila mmoja anatafsiri mambo kulingana na mtazamo wake. Na wakati mwingine katika magumu au mambo ambayo tunayapitia, yani tunajisikia wakati mwingine hatuna uhuru wa kumsimulia mtu. Kwa nini? Kwa sababu unapomsimulia mtu mwingine anaweza kukuelewa vibaya. Na ugumu huu unaweza ukaupitia na uchungu wake. Wakati huo huo kisaikolojia inatakiwa uweze kutoa kile kitu ambacho kinausumbua moyo wako ili uweze kupata nafuu. Mlundikano wa mambo magumu katika mioyo yetu unasababisha madhara kama vile kushuka kwa kinga mwilini, magonjwa ya moyo, wakati mwingine magonjwa hayo ya presha ambayo ni ya moyo kwa jamii zake, lakini pia inaweza ikasababisha mtu kubadilika tabia au mood. Anaweza kuwa ni mtu mwenye hasira, na wakati mwingine inapelekea kukosa usingizi, na wakati mwingine pia inaweza ikaongezeka hadi kusababisha mtu kujiletea madhara mwenyewe kama kujiua na magonjwa mengine ya akili kwa ujumla wake. Au unatakiwa ufanye nini ili uweze kutoka katika hayo magumu ambayo unayapitia? Hakuna kitu chochote ambacho unakipitia ambacho ni kigeni. Anayeongea hapa ni mtu ambaye amepitia magumu na machungu katika maisha yake. Pia majibu karibia yote yamewekwa ndani yetu wenyewe. Ni namna ambavyo tu wewe unaweza ukapenya ndani ya moyo wako, akili yako ikaingia moyoni ili uweze kuyajua majibu ya matatizo yanayokuzunguka. Huu unaweza ukawa ni msamiati mgumu kwa. Unaweza ukanitazama ukasema, lakini mchungaji unayeniongelesha huelewi kile ninachokipitia. Na mimi nataka nikwambie, usije ukarubuniwa na hali unayoiona sasa ukasahau kwamba kuna future iko mbele yako, kuna mambo yako mbele, kuna mazuri yako mbele. Usije ukarubuniwa na ya sasa. Hii ndio sababu mara nyingi nawaambia vijana, usije ukatoa jibu la kudumu kwa tatizo la muda. Kuna matatizo ya muda yanatakiwa yapatiwe majibu ya muda. Majibu ya kudumu tuyasubiri kwa matatizo ya kudumu. Na wengi katika maisha wanaanguka hapa, maana kuna saa wanatoa majawabu ya muda kwenye matatizo ya kudumu. Kwa tatizo la kudumu litakapokuja tayari jawabu lilishaisha, umeshatupa, huna silaha tena. Usiuze utu wako kwa shida za sasa, kwa sababu utauhitaji utu wako kwenye shida ya baadaye. Chunga sana hili. Mwenyezi Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anaelezea tena, hunipumzisha kwenye malisho mabichi, huniongoza kando ya maji matulivu. Na katika fungu la 3 anasema, na kuirudishia nafsi yangu nguvu mpya, huniongoza katika njia sawasawa kwa hisani yake. Kuna vitu ambavyo Kiswahili cha kisasa kimeweka vizuri sana na enjoy nikivisoma, maana vinaondoa kiburi cha mtu. Fungu la 4, nijapopita katika bonde la giza kuu la kifo, sitaogopa hatari yoyote, maana wewe Mwenyezi Mungu u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanilinda. Fungu la 5, umeniandalia karamu mbele ya maadui zangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu umekijaza mpaka kufurika. Haleluya. Unayenitazama, hili fungu ni kwa ajili yako wewe. Unaposikia nikilisoma hivi, limeze kama lilivyo, lichukue, lifanye kuwa sehemu ya maisha yako, lifanye kuwa lako, maana huu ujumbe ni kwa ajili yako. Hujafungua leo televisheni yako bure kufuatilia kipindi hiki.
Hujaingia YouTube bure kufuatilia kipindi hiki leo. Ungeliweza kuingia na kuangalia vitu vingine. Hujaweka bando lako kwa wale ambao tunatumia bando hasa nchi zetu za Kiafrika. Hujaweka bando lako bure. Kuna kitu ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako siku hii ya leo ili uweze kusikia maneno haya. Mungu anakupa majibu ya changamoto ambazo umezipitia mpaka akili yako imechoka. Yake. Kila neno unalolitamka, ingekuwa nafundisha wanafunzi wa kompyuta au wanafunzi wa programming, wale wanaotengeneza program mbalimbali za hizi applications, wanajua kuna kitu kinaitwa code. Zile code, unapoichanganya code na code inaweza ikatoa kitu fulani, inaweza ikatoa maana fulani. Herufi ambazo tunaziona kwenye calculator au kwenye kompyuta, hizi herufi zote katika kompyuta ni 01 01 01. Inaelekea hiyo 0 umeipangaje mpaka inaweza ikatoa herufi A, ikatoa herufi B, inaweza ikatoa herufi C au C au H, vitu kama hivyo. Vivyo hivyo maneno yetu tunayoyatamka yana code, yana uzito, yana matokeo, na code inaweza ikafungua au ikafunga kitu. Ndio sababu babu zetu wa zamani, wazee wetu wa zamani walijua hizi code, japo walikuwa hawajui sayansi tunavyoijua leo. Sisi kule katika milima ya Upare, unapotamka neno baya unaambiwa tema mate chini, yani maana yake kanusha. Maana hiyo code inaweza ku-unlock, inaweza ikafungua kitu fulani katika maisha yako. Kwa hiyo ukishaongea unaambiwa tema chini, yani tema mate chini ili ku-unlock hicho ambacho umejitamkia neno baya tayari. Biblia imejaa haya mambo sana. Hayo yako kwenye Biblia ni ile tu tunaisoma Biblia kama gazeti wakati mwingine. Uzima na mauti ipo katika nguvu ya ulimi. Imeandikwa tayari hiyo. Jitamkie mema, jibariki. Unapopitia magumu, acha kuendelea kuongea magumu, kwa sababu unapoongelea magumu unaleta codes za mambo magumu. Ndege wanaofanana hutembea pamoja. Usitarajie matokeo chanya katika matamshi hasi. Kwa hiyo ukitaka ubadilishe maisha yako, badilisha unavyofikiria, badilisha unavyotamka. Kwa hiyo anza kubadili. Najua unapitia magumu, lakini Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Najua unapitia, unahitajiwa ukalipe ada za watoto, lakini Bwana ndiye mchungaji wangu. Najua kuna madeni ambayo uliingia kwa makosa yako kabisa, lakini unatakiwa ukalipe. Bwana ndiye mchungaji wangu. Endelea kutamka ushindi, endelea kutamka Bwana ndiye mchungaji wangu, utaona makuu ambayo Mungu anakwenda kutendea. Naomba nisome kisa cha binti moja anaitwa Sofia, nikisome moja kwa moja. Sofia aliegemea mlango wa chumba chake cha kulala na kuelekea na kuteleza hadi chini sakafuni. Nirudie tena. Sofia aliegemea mlango wa chumba chake cha kulala na kuteleza hadi chini sakafuni. Machozi alimlengalenga na muda si mrefu alianza kulia huku akilalamika. Anawezaje kunifanyia hivyo? Ndivyo alivyokuwa anasema Sofia. Anawezaje kunifanyia hivyo? Alirudia Sofia. Sofia ndiyo punde tu amepata habari za kuvunja moyo. Mtu fulani aliyemdhani kuwa rafiki yake, mtu aliyekuwa akimheshimu na kumwamini, alikuwa akisambaza umbea dhidi yake ili kumchafua jina na kumharibia kazi aliyokuwa akifanya. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Haya ndiyo maneno ambayo aliyatamka Sofia baada ya kilio chake. Hili haliwezi kuwa, Sofia aliongeza. Aliporomoka mwenyewe au alijiropokea maneno haya yeye mwenyewe, lakini mantiki ilionekana kutoepukika. Mchungaji katika Zaburi hiyo alikuwa akimwongoza kondoo wake katika njia za haki, lakini njia hizi pia zilionekana kupinda na kuelekea katika bonde la uvuli wa mauti. Je, inawezekana kuwa hata usaliti huu mchungu kutoka kwa rafiki, bonde hili la giza litumiwe na Mungu kumwelekeza katika njia za haki? Hili ndilo swali ambalo Sofia anajiuliza na we pia unajiuliza. Mungu ni kiongozi katika safari.
Haijalishi unapitia nini, mtafute Bwana awe nawe katika njia unayoipitia. Haijalishi ni bonde linatisha kiasi gani, Bwana awe pamoja nawe. Kwenye kitabu cha Zaburi 23 fungu la kwanza Kiswahili cha kisasa anasema, Mwenyezi Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ni kitu gani ambacho kinapungua katika maisha yako? Ni kitu gani ambacho unajisikia ni pungufu kwako hivi unapotazama kipindi hiki? Hicho kitu ambacho unakiona kwamba ndio upungufu wako, hebu kitaje kwenye akili yako unaponitazama sasa. Kile ambacho unakiona ndio upungufu wako, nitazame sasa. Kile ambacho unakiona ndio upungufu wako, umepungukiwa na kitu fulani. Ni kitu gani ambacho unakiona leo kwamba ndio upungufu wako? Ni nini hicho ambacho umekitaja sasa? Bwana ndiye mchungaji wako, huna upungufu huo. Kwa nini? Sio kwa sababu tayari unacho kile unachokihitaji sasa hivi kwa macho ya kimwili, ila ni kwa sababu Bwana ndiye mchungaji wako, na tayari hicho kitu ambacho unakihitaji Bwana anacho katika ulimwengu wa kiroho. Tunasubiria kiweze kuonekana katika ulimwengu wa kimwili. Mwalimu mmoja aliingia darasani akawaambia watoto, hebu choreni picha ya Mungu. Akawapa karatasi wale watoto na kalamu na nini, wote wakachora. Kila mmoja alichora picha ya Mungu kwa jinsi alivyofikiri. Na mwalimu alivyokusanya zile karatasi zote, akaanza kuziangalia zile karatasi. Kitu cha ajabu kilionekana kwa karatasi zote. Wote walichora picha kwa uelewa wao, lakini kitu kimoja kilifanana kwa wote. Katika picha waliochora, wote walichora alama ya love. Hao watoto tayari wana picha ya Mungu ambaye ni upendo. Rafiki yangu unanitazama sasa, una picha gani ya Mungu akilini mwako? Kila naposimama kuongea, kila naposimama kuhubiri, kuna hili ambalo natamani watu waondoke nalo. Waondoke na picha ya Mungu mwenye upendo, Mungu anayejali. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mbona naona kana kwamba unatuwasilishia Mungu tofauti na yule ambaye tulilishwa hapo zamani? Sijui, lakini nachojua kwamba Kristo Yesu alipokuja duniani ndiye pekee aliyekuja kuifunua picha halisi ya Mungu. Wote waliopita, akina Musa, akina Eliya, akina Elisha na wengine wote manabii maarufu unaowafahamu, walikuwa na negative ya Mungu. Vijana wa sasa ambao hawajui zile picha za zamani ambao tulikuwa tunaziprinti wakati huo ilikuwa na negative, ambao ukienda kwenye jua au kwenye mwanga ukiangalia hivi unaona ile picha ya mtu lakini si halisi. Unapoingiza kwenye mashine ukitoa kwenye karatasi ndipo angalau unaiona. Wote walikuwa na picha ambayo sio halisi ya Mungu, lakini Yesu Kristo alipokuja alimfunua Baba katika uhalisia wake, katika picha halisi. Mungu ni pendo. Lakini swali ni hili, je, picha hii ya Mungu ni pendo unayo wakati wote au unakuwa nayo wakati ule mambo yakiwa mazuri tu? Wakati biashara yako inakwenda vizuri, wakati mwili wako hauna magonjwa ya aina yoyote, wakati unajibiwa maombi yako, kila unachokiomba kinajibiwa, hapo ndipo unakuwa na ile picha ya Mungu ni pendo. Hapo ndipo unakuwa na sherehe ya kushangilia, hapo ndipo unaimba nyimbo za sifa. Lakini je, unamuona Mungu katika upendo wake hata wakati unapopitia magumu? Hilo ndilo swali. Mungu anaongea hali yako ya kutawanywa sasa. Mungu anaongelea hali yako ya kutawanywa katika magonjwa. Mungu anaongelea hali yako ya kutawanywa kiuchumi. Mungu anaongelea hali yako ya kutawanywa kiroho. Hata kanisani huenda unaogopa kwenda, unaona kwamba usiende tena kanisani, maana unajiona kwamba we ni dhambi, umetawanywa, ni mdhambi, umetawanywa, umepelekwa mbali. Mungu anasema bado anakutafuta, bado anahitaji akukusanye, bado anahitaji akulete katika zizi lake, bado anahitaji ukaongezeke. Baada ya hapo, Mungu hakutazami ulivyo, anakutazama vile ambavyo ungetakiwa kuwa. Kama vile mfinyanzi anavyotazama lengo la chombo chake anachokusudia. Wakati ule analiona tope, lakini akilini ana chungu. Wakati ule anaona tope, lakini akilini ana kikombe, wakati ule anaona tope, lakini akilini ana sahani. Ndivyo Mungu anavyokutazama. Ninajua kabisa ya kwamba unapitia katika hali ya kukata tamaa, matendo yako ni maovu, unajiona umetupwa, unajiona hufai. Hata wakati mwingine usiku unapohitaji kulala unaogopa hata kusali, maana unawaza, je, Mungu atasikia maombi yangu? Nahitaji nirejeshe tumaini jipya tena kwako. Mungu ndiye mchungaji wako, anakuchukua kama mwana kondoo. Dhambi unazotenda ni sawa na kondoo ambaye amekwenda kula majani yenye sumu. Sio kazi ya kondoo kutafuta dawa ili aweze kutoa sumu katika tumbo lake, ni kazi ya mchungaji. Sio kazi yako wewe kuondoa sumu ya dhambi katika mwili wako, katika damu yako. Ni kazi ya mchungaji ambaye ni Yesu Kristo. Ataiondoa hamu ya pombe katika maisha yako, ataiondoa hamu ya bangi katika maisha yako, ataiondoa hamu ya dhambi katika maisha yako, atakutengeneza nawe utakuwa vile anavyotaka. Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwenye Agano Jipya pia anajitambulisha kama mchungaji. Yohana sura ya 10 fungu la 14 anasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua. Unaweza ukaniambia mchungaji, lakini niko kitandani naumwa. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wewe unapona kwa kupigwa kwake. Unaweza ukasema, lakini mchungaji, ninapitia ugumu sana wa kiuchumi. Yeye ndiye ambaye alimwambia Petro, nenda ukavue samaki na utatoa shekeli ukalipe kodi. Yeye ndiye ambaye alimuongoza Elisha akaenda kwa mwanamke mjane ambaye alikuwa ana deni kubwa ambalo ilikuwa inakaribia familia yake kuuzwa katika biashara ya utumwa, lakini akamwambia, una nini nyumbani kwako? Mama anasema sina isipokuwa chupa tu ya mafuta. Wakati mwingine unaweza ukaona vile ulivyo navyo kana kwamba huna, lakini katika hicho ulicho nacho ndicho Mungu atakitumia kwa ajili ya kuzalisha majibu ya matatizo yako. Mimi ni kati ya wale watu ambao wanapenda sana kusoma tafiti mbalimbali kwa ajili ya afya na vyakula. Nimehitimisha hivi: asilimia kubwa ya vyakula vinavyopendwa na vitamu sio sahihi kwa miili yetu. Soda, pombe, wine, tena ile tamu, na soda tamu, chai tamu, wali mtamu mzuri kabisa, pilau, ugali wa sembe, vyote ukiviangalia unaona kama ni vizuri, juice nzuri hapa mdomoni, lakini sio sahihi kwa mwili wako. Wakati fulani Mungu ataruhusu upitie magumu na machungu, sio kwa sababu anakuchukia, ila ndiyo tiba ya kuondoa ugonjwa katika maisha yako. Nenda kaangalie vyakula kama nyanya chungu, zenyewe zinaitwa nyanya chungu, sio tamu kabisa, ni chungu, lakini tiba katika mwili wako, hasa kwa wanaume. Nenda kaangalie matango, halina ladha yote mdomoni, tasteless, lakini ni zuri kwa afya yako. Wakati mwingine tunapitia magumu kwenye maisha, sio kwamba Mungu anatuchukia, ila ni kwa sababu Mungu anatuandaa kwa baraka kubwa baadaye, anatujengea misuli ya kiroho ili baraka inapokuja tuweze kuihendo, tuweze kuibeba, isije ikatuangusha, isije ikatumaliza. Mungu anachokifanya katika Zaburi 23, anakuongoza katika chakula na kinywaji sahihi. Zaburi 23 fungu la pili anasema, hunipumzisha kwenye malisho mabichi, huniongoza kando ya maji matulivu. Sio maji nayoyapenda, ila maji matulivu. Anapoongelea habari ya maji matulivu, zama zile kondoo walikuwa wanakwenda kunywa kwenye maji yaliyotulia. Lakini maji yaliyotulia sio kutulia tu, lakini yasiyo na madhara. Maana kulikuwa na viumbe wanaowachukua kondoo na kuwabeba kama mamba, viumbe kama mamba wakiwa katika maji. Kondoo anapokwenda kunywa maji, mamba anakuja anamchukua yule kondoo moja kwa moja. Lakini hapa anasema kwamba Mungu atakuongoza katika eneo ambalo lina utulivu, maji yenye usalama. Ndicho kiburudisho. Namba 2, Mungu anaipa nguvu nafsi yako na uongozi njiani. Mungu anaipa nguvu mpya nafsi yako kwenye maisha.
Ya ndoa, kwenye maisha ya uchumi, kwenye maisha ya afya ya mwili wako, kwenye maisha kule kanisani, kwenye maisha ya mahusiano na majirani zako, kwenye maisha ya kawaida, kuna wakati unapatwa na mambo mpaka unajisikia kuchoka. Mungu anakupatia nguvu mpya. Ni sawa na kondoo anayetembea akiwa ametoka safarini wakati amechoka. Mchungaji mzuri anamchukua kondoo aliyechoka na kumweka mgongoni na kumfikisha panapohitajika. Wewe unayenitazama ambaye umechoka kwa sababu ya changamoto, sikia sasa Mungu akiwa anakubeba katika mgongo wake, akikutazama kwa upendo. Sura ya 23 ya Zaburi fungu la 3 anasema, na kuirudishia nafsi yangu nguvu mpya, huniongoza katika njia sawasawa kwa hisani yake. Hili neno nimelipenda sana la Kiswahili cha kisasa, hisani yake. Mungu anapokusaidia ni kwa ajili ya hisani yake, sio kwa sababu ya wema wako, sio kwa sababu ya utakatifu wako, ni kwa ajili yake yeye mwenyewe. Jambo la tatu, anatoa ulinzi maeneo ya hatari. Unapokuwa naye kama mchungaji wako, hajakuambia hutapita katika maeneo ya hatari. Wanyama wanaochungwa wanapita maeneo yenye nyoka, wanyama wanaochungwa wanapita maeneo yenye fisi, lakini ni kazi ya mchungaji kuhakikisha kwamba wanafika salama. Rafiki yangu, katika kitabu cha Zaburi 23 fungu la 4 Kiswahili cha kisasa anasema, nijapopita katika bonde la giza kuu la kifo, sitaogopa hatari yoyote, maana wewe Mwenyezi Mungu u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanilinda. Unapokuwa naye katika maisha yako, haina maana ya kwamba hutapita katika mabonde ya hatari. Utapita kwenye mabonde yenye simba, utapita kwenye mabonde yenye chatu, na watakutishia na kukusogelea, watajaribu kukumeza, lakini atakuja na gongo lake atawapiga. Nami nakuombea leo unanitazama, Bwana na akawapige chatu wanaokufuatilia. Bwana akawaangamize simba wanaohitaji kukurarua. Bwana akawasambaratishe chui wanaojaribu kuharibu biashara yako, wanaojaribu kuharibu ndoa yako, wanaojaribu kuharibu uchumi wako, wanaojaribu kuharibu maendeleo yako ya kimasomo, wanaojaribu kuharibu uchumi wako. Gongo la mchungaji wetu likawasambaratishe kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la nne, Bwana anaandaa mema mbele ya adui zako. Kumbuka kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka, juu ya wafalme, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Shetani na maadui wote watakuja katika sura za binadamu. Usimuone binadamu, muone shetani ndani yake. Na Mungu anakutangazia leo, anasema nitakuandalia sherehe mwanangu, nitakuandalia meza, nitakuandalia mbele ya adui zako wakiwa wanatazama. Ndipo fungu lile la 5 anasema, umeniandalia karamu mbele ya maadui zangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu umekijaza mpaka kufurika. Mafuta yanayotajwa hapa ni anointment, ni anointing. Mungu anakupaka mafuta ya kukuweka katika nafasi aliyokusudia, ya kukuweka kwenye cheo alichokusudia. Ndiyo maana ya mafuta. Wafalme walikuwa wanapakwa mafuta, makuhani walikuwa wanapakwa mafuta. Mungu anakupaka mafuta ya kukuketisha katika ofisi aliyokusudia uketi. Huenda ikawa ofisi uliyoko leo au kazi unayofanya ni ya muda tu. Ni sawa na Yesu alipokuwa anafanya kazi ya ukapenta, lakini lengo ilikuwa ni masihi wa ulimwengu. Kuna kazi ya muda unayofanya, kazi ya muda tu. Kuna mahali Mungu amekusudia. Watu wamekuzomea wakakuona kama vile we ni maskini, fukara, usiyefaa, lakini atakupaka mafuta mabichi tena. Bwana atakuwekea mafuta katika kichwa chako tena, yatafurika. Maana ya kufurika ni nini? Yatamwagika mpaka watu watayaona. Watu wataziona baraka ambazo Mungu amekupangia, na sherehe itakuwa mbele ya maadui zako. Nikukumbushe tena, maadui zetu sio Watu, ni roho ya shetani ndani ya watu, nayo itaona, nao wataona kile ambacho Bwana amekusudia katika maisha yako. Bwana na akupatie haya mbele ya maadui zako. Bwana akarejeshe tena biashara yako iliyokufa. Bwana akarejeshe tena afya yako iliyokuwa imepotea. Umedhoofu ya kutosha, Bwana akakurejeshe tena afya yako. Jambo la tano, anakupa wema na kukupa fadhili. Ndipo anasema, kwa kweli wema wako na fadhili zako zitakuwa pamoja nami siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Mwenyezi Mungu milele. Hilo ni fungu la sita. Mungu yuko pamoja nawe. Mungu hajakuacha. Sijui unapitia nini leo. Ninakuachia dakika chache uongee na Mungu, mwambie kile ambacho unakipitia sasa. Endelea kutaja zile changamoto zako. Endelea kutaja yale mambo mazito unayoyapitia. Hayo mambo yape taarifa. Yaambie Bwana ndiye mchungaji wangu. Yaambie, yaambie. Uambie ugonjwa wako sasa, Bwana ndiye mchungaji wangu. Changamoto yako ya ndoa yako, iambie hiyo changamoto, iambie Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Changamoto ya kiuchumi, kukosa ajira, iambie hiyo changamoto, Bwana ndiye mchungaji wangu. Endelea kuomba kimoyomoyo, endelea kuomba, endelea kuomba. Mimi nakuongoza tu, endelea kuomba, endelea kutaja ndani ya moyo wako, endelea kutaja. Ni kufeli darasani, ambia failure ya darasani. Masuala ya kuanguka kitaaluma, academic, iambie Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu. Kuna watu wamekusengenya, wamekuzushia maneno mpaka unajiona kwamba wewe umenuka, hufai. Hiyo changamoto, hiyo uzushi, uambie Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu. Nami ninakutangaza, endelea kuomba kimoyomoyo, endelea kuomba, endelea kuomba. Leo leo, endelea kuomba, endelea kuomba kimoyomoyo, endelea kuomba kimoyomoyo. Bwana atakuandalia sherehe machoni mwa wote waliokuona wewe ni duni. Inawezekana sasa hivi unapoendelea kuomba kimoyomoyo, una mkakati wa biashara kubwa, maendeleo makubwa, na unaona kama kuna ugumu mbele yako, mambo ya Bwana ndiye mchungaji wako leo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, Bwana ndiye mchungaji wako, Bwana ndiye mchungaji wako. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na Baba yetu, ninakushukuru sana kwa siku hii ya leo. Asante kwa jinsi ambavyo umekuwa nasi kwenye kipindi hiki. Hata kama changamoto ilitokea, lakini ukaturudisha hewani tena. Nami nakusihi kila aliyeleta jambo na hoja leo, ukamtendee sawasawa na wingi wa fadhili zako. Ukaihuishe nafsi, ukaipatie nguvu mpya nafsi iliyochoka. Mtazame mtoto wako ambaye amepitia changamoto mpaka nafsi imechoka. Mtazame yule aliyepoteza fedha, amejaribu kuzitafuta na amejaribu kuzirejesha, imeshindikana. Mpe nguvu mpya na ukamrejeshee. Naomba kwa ajili ya wale wote ambao wanapitia changamoto ya kupoteza ndugu zao, wengine wametekwa nyara. Baba, naomba ukawavute pale walipo ukawarudishe. Wengine wana mmoja ambaye anafuatilia sasa mtoto wake amepotea, hata hajui atampata kwa njia gani. Malaika waende wakamkamate na kumrudisha, akaonekane tena na akarudishwe katika familia. Angalia ndoa ile ambayo inakaribia kuvunjika, leta amani Bwana, ukawe mchungaji. Ninakusihi ukalete afya njema, mwili uliopondeka. Ninaomba kwa ajili ya wote ambao wana changamoto ya kiafya, ukawapatie uponyaji, changamoto ya kiuchumi, changamoto ya kimahusiano, changamoto za kule kazini, changamoto zote, wewe ndiye mchungaji wao. Asante sana maana umesikia. Asante maana tayari unaanza kutenda. Aliyefungwa na nguvu za giza, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nguvu zote chafu zikaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana unatenda zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina lako tumeomba na kuamini. Amen.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Chukua nafasi yako katika tuwasilishe kwako wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.